Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umedhulumiwa haki yako ya kifedha au afya? Yani kuna mtu ambaye amekudhulumu haki ilitakiwa kwa ya kwako, lakini amefanya namna na unataka ile haki yako ipate kurejea mikononi mwako, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutengenezee na kukupatia faraja nzuri na bora zaidi ya hiyo. Fanya mambo haya yafuatayo biidhnillahi ta'ala, utaona Mwenyezi Mungu atakupa faraja au kukurejeshea hiyo haki yako. Kwanza kabisa inabidi utenge muda utengeneze mahusiano mazuri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ada ya kawaida, kwa maana yake faradhi za kawaida, kuswali swala za faradhi za kawaida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwajibisha kwetu katika maisha yetu sisi Waislamu. Alafu fanya mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, yani ibada zingine za sunna, kuwa mkweli, kuwa mpole, mtaratibu, mstaarabu, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la msingi sana na zuri ambalo nakushauri wewe kuweza kulifanya, tenga siku moja katika masiku, alafu wakati wa usiku utafanya hivi, utalala. Utakapolala wakati wa usiku, labda baada ya isha, kisha amka hata baada ya lisali moja au mawili, inamaanisha saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, na hasa usiku wa manane itakuwa ni nzuri zaidi. Kisha chukua udhu. Ukishachukua udhu basi elekea kibla. Kisha elekea kibla, basi swali rakaa mbili. Swali rakaa mbili. Katika hizo rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha, yani alhamdu, alafu kisha raka ya pili utasoma wadhuha kama utaiweza. Utaisoma wadhuha kama utaiweza, lakini kama hutoiweza utasoma sura nyingine yoyote ile pale. Utasoma wadhuha. Hii sura insha Allah inaonyesha Mwenyezi Mungu anaziona tabu zako unazozipitia. Kisha katika raka ya pili utasoma suratul Fatiha kama kawaida, kisha sura inayofuata utasoma Alam Nashrah. Utasoma suratul Nashrah au Alam Nashrah. Baada ya hapo utaswalia swala yako kama kawaida, utaimaliza na kutoa salamu. Nataka nikufundishe tu vitu unaweza kuvifanya ambavyo havitakuwa na gharama ya kujifunza kwa muda mrefu. Kama una dua zingine unaweza ukazijua ukazisoma. Ukiwa katika sijida ya mwisho kabisa ya sala hii ambayo utakuwa umeinuia kuita ni sunatul haja, basi ukiwa katika sijida ya mwisho kabisa umeshasujudu, ushasoma dua zako chini, sasa mwambie Mwenyezi Mungu, lakini kimoyo moyo, kwa lugha yote ile, ila kimoyo moyo bila kutoa sauti. Mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, shida yako na mambo yako ambayo haya yanakukabili. Baada ya hapo umeshaka tashahud, tahiyatu, yani umetoa salamu kulia kushoto, usinyanyuke, fanya istighfar. Fanya istighfar kwa kumwomba Allah msamaha. Mwambie kabisa Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili au kwa lugha yako yote, Mwenyezi Mungu ninaomba unisamehe makosa yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu kama makosa yangu ndo sababu ya mimi tabu ninazopitia, Mwenyezi Mungu naomba unifutie makosa yangu na unisamehe madhambi yangu. Ya Rabbi, kama niliwahi kumdhulumu mtu, ninakiri kwako kuwa ninahitaji msamaha wako, kwa sababu sitaki yanirejee mabaya ambayo niliwahi kuyafanya kwa wenzangu. Mwambie Mwenyezi Mungu msamaha. Baada ya hapo mtaje Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri. Kulingana na kadhia yako, majina mazuri ya kumtaja nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Adl. Al-Adl maana yake mwadilifu. Unaweza kusema ya Adl, ya Adl, ya Adl. Lakini Al-Muntaqim, Al-Muntaqim ni mwenye kulipiza. Al-Muntaqim, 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 Al-Muntaqim. Na jina lingine ambalo unaweza kulitaja sana pia ni Al-Hakim. Al-Hakim ni mwenye hukumu. Lingine Ar-Rahman ni mwingi wa rehema. Yataje sana majina hayo ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wako mara baada ya sala. Ukiyataja majina haya kwa wingi sana, ukamshtakia Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, mwambie Mwenyezi Mungu kadhia yako, Allah anakusikia. Mwambie Mwenyezi Mungu kadhia yako, mimi jambo la nisumbua 1 2 3, nimedhulumiwa haki yangu ya Rabbi, katika usiku huu ninakuomba uweze kunifanyia wepesi. Kisha baada ya dua zako hizi, kitu ambacho kingine unatakiwa kufanya ni kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Sadaka hii kama unadai kiasi cha pesa, basi hakikisha kile kiasi cha pesa ambacho unakidai, kwa mfano unadai shilingi 10,000, unataka mtu akurudishie shilingi 10,000 yako, basi tafuta shilingi 2500 au 3,000, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwenye 10,000 yangu ambayo ninahitaji nipewe, mimi natoa sadaka shilingi 3,000 hii ninaitoa kwa ajili ya hiyo 10,000 ambayo ninadaiwa. Unadaiwa laki, basi 30,000 hii ninaitoa kwa ajili ya hicho ambacho ninadaiwa. Kwa hiyo utapiga mahesabu kile ambacho unachodaiwa, alafu wewe uko uraiani utatafuta sadaka kiasi cha hata kama ni robo yake, kisha utatoa sadaka, mwambie Mwenyezi Mungu, ninaomba unifanyie wepesi. Kama ni mtu amekudhulumu haki yako, maradhi anakutia maradhi, anakusababisha mengine, wewe tafuta sadaka, toa sadaka kwa ajili ya watu wenye shida, wenye uhitaji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Inshallah, hayo ni faida ambayo nimeamua nikupatie na Allah atakufanyia wepesi. Ukihitaji kuwasiliana na mimi basi namba za simu.